Jarida kwa mazungumzo, tukiangazia mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023 uliopitishwa bungeni hapo jana. Baadhi ya masuala ambayo yalifanyiwa marekebisho baada ya koti kutaja mchakato huo kuwa kinyume cha sheria. Sasa hivi bunge imeshapitisha na jukumu limesalia kwenye bunge la Seneti ambalo nalo litakuwa linajadili na vilevile kuendeleza shughuli hiyo hadi mwisho kupiga kura, na iwapo utapita utakuwa unawasilishwa kwa Rais William Ruto kutiwa sahihi na kuwa sheria. Namhusisha Mheshimiwa Geoffrey Ruku studioni ambaye ni mbunge wa Mbeere North. Karibu kwenye awamu ya pili, Mheshimiwa.
Asante sana.
Tukiangazia swala la jukumu la utekelezaji wa ujenzi wa nyumba hizi, kumekuwa na mawazo kinzani. Kuna baadhi wanahisi jukumu lisisalie kwenye serikali kuu, liachwe kwenye serikali ya gatuzi, na kama ulivyotaja, nafikiri kuna wabunge wengi ambao kwenye maeneo bunge yao miswada hii mipango hii ya nyumba za bei nafuu itakuwa inakamilishwa. Maoni yako ni yapi? Shughuli ya ujenzi na utekelezaji wa shughuli yenyewe uachiwe serikali kuu ama ugatuliwe?
Lazima tufuate sheria ama lazima tufuate katiba ya nchi yetu ya Kenya, na katiba yetu inasema yale majukumu ambayo inafanywa na serikali ya counties. Na ukiangalia katiba yetu, mojawapo ya yale inapaswa kufanywa na county ni maneno ya afya, maneno ya early child education, ya masomo ya watoto pale ECDE, maneno ya makampuni za maji, lakini sio yale ambayo ina infrastructure ya maji, hapana. Kwa hivyo na mambo ya manyumba sio moja ya yale imetajwa na katiba. Kwa hivyo serikali kuu, ili ni jukumu la serikali kuu katika kupanga mpangilio ya maneno ya manyumba, lakini tunaona ya kwamba county government itahusishwa katika, kuna mashamba yengine ambayo ni ya serikali ya county, na serikali ya county inashughulikia umma kama vile tu serikali kuu, na ndio maana hii mswada inapita pale seneti ili seneti iweze kuipiga msasa kuona waangalie waone ya kwamba sheria ya county na sheria hii ya maneno ya manyumba, Affordable Housing Bill, zinaambatana sawa sawa. Kwa hivyo hii mradi ama hii mpango ni ya serikali kuu, lakini kama vile pia katiba inasema ya kwamba hizi serikali mbili, serikali kuu na serikali ya county, zitafanya kazi into consultation, sikiwa zinaongea ama zinashirikiana.
Ushirikiano.
Kwa hivyo hii mpango ikifanywa inashirikiana na county government, lakini sasa utaona waziri wa maneno ya nyumba, PS wa maneno ya nyumba na ile shirika ambao tumeunda katika hili kupitia hii mswada ndio itakuwa inashughulikia hiyo maneno, na pia tumesema hata NSSF inaweza pia kushughulikia ujenzi wa hizi manyumba.
Mswada.
Kwa hivyo lazima tukisema ni county government peke yake, tutawekelea majukumu mingi sana jamani katika serikali zetu za counties, na tunaona ya kwamba already zile majukumu ambayo county iko nayo ni mingi na ni mazito. Yengine inafanya kama sasa ukiangalia maneno ya mahospitali katika kaunti zetu za Kenya, unaona ni jambo ambalo ni tata zaidi, na wanajaribu juu chini. Ukiangalia maneno ya disaster management, wakati kunatokea moto, wakati kunatokea mafuriko, wakati kuna janga ya kiangazi, unaona county government zinalegea kidogo juu ni majukumu makubwa zaidi. Kwa hivyo ili jukumu wacha serikali kuu ifuatilishe, lakini waki implement wawe wanashirikiana na serikali za kaunti katika nchi yetu.
Shirikiano. Swala lingine ambalo nyakati za nyuma lilikuwa limeibua mjadala ni kandarasi za kutekeleza ujenzi, wengine wakihisi hazijawekwa wazi inavyostahili, watu hawajui kina nani waliopewa kandarasi hizo. Kama kiongozi ambaye kwenye eneo lako utakuwa unaendeleza mradi huu, Mianya ambayo ipo katika masuala ya kandarasi ni ipi? Ni umma kutofahamu wakati zinatangazwa, na iwapo ni umma kutofahamu, kunafanywa uhamasisho wa kutosha wakajua sasa hivi zinatangazwa na ni zimepewa nani, ama ni swala ambalo litaendelea kuwa la kukinzana wakati tunaendelea na mradi wenyewe?
Najua ya kwamba makandarasi yote ambayo sasa hii inafanyika ilitangazwa katika magazeti yetu na housing department, na wakaweka mipangilio ile ambayo makampuni yale yako na uwezo yanapaswa kupitia ili waweze kupata nafasi ya kujenga hizi manyumba, na pia vile wakijenga hizi manyumba ni wao tu watahusika katika kuuza zile nyumba kwa wananchi, na hiyo sio jukumu rahisi. Kwa hivyo unaona ya kwamba yule ambaye anataka kujenga hizi nyumba lazima akuwe contractor ambaye ako na nguvu, ambaye ako na uzoefu ya hii kazi.
Uwezo.
Kwa hivyo sio yoyote yule tu anasema ni contractor ambaye anaweza kuwa katika mstari ya mbele kufanya. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inahitaji pesa mingi ili uweze kuimplement, kufanya hiyo project mpaka ikwishe ama ikamilike.
Ikamilike.
Na pia ukiangalia pale rais wetu anasisitiza zaidi mpango sawa sawa. Anaangalia, anaona ya kwamba imepangwa vizuri na architect wamechora sawa sawa, site plan iko sawa, design zake zote ziko sawa, na kama ziko sawa sawa utapoteza pesa. Utapoteza pesa. Juu rais ako makini zaidi kuhakikisha ya kwamba manyumba inajengwa na inajengwa kwa njia inayofaa na ile utaratibu ambayo anataka kuhakikisha ya kwamba kuna nafasi ya watoto kuchezea. Juu kama sasa nyumba ambayo inatoka 1.5 milioni, ile ni nyumba the cheapest. Ni kwa sababu wale ambao wanaishi katika mazingira ambayo ni duni katika slum zetu, hakuna mahali ya watoto kuchezea, hakuna mahali ya sewage kupitia. Ukienda katika slum zile ziko huku Nairobi ni mbaya zaidi, ni duni kabisa. Kwa hivyo anasisitiza ya kwamba lazima mpangilio ikuwe sawasawa, mahali ya watoto kuchezea, mahali ya taka, mahali ya pia kwa maduka. So sio kitu ambayo ni ya mwanakandarasi yoyote kuamka na kusema pia mimi naweza fanya hii kazi. Ni kazi ngumu, ni kazi ambayo inataka wale ambao wako na uzoefu wa hii kazi.
Swala la asilimia 10 ya wanaita deposit, fedha ambazo utakuwa umeweka iwe ni asilimia 10 ya ile nafikiri bei ya ile nyumba utakayoweza kununua. Hili litaweza kuafikiwa tukiangalia iwapo kuna Wakenya ambao watakuwa hawajafikia ile asilimia 10 na wanahitaji kuchukua nyumba ama wangependa kumiliki nyumba. Najua sheria bado zitakuwa zinaendelea kuundwa, lakini kuna mikakati ambayo labda huenda ikawekwa, na pia tunahisi Wakenya watakuwa wana uaminifu katika kuzitoa fedha zenyewe hadi kukamilisha zote za nyumba, na sheria itakuwa inawekwa pia labda ya kuweza kuwaadhibu wale ambao hawajaweza kufuatilia ulipaji.
Tukiona ya kwamba kwa nyumba ambayo ni ya bei ya chini kabisa ni milioni 1.5.
Milioni 1.5.
Kwa hivyo ile asilimia 10 ni 150,000. Kuna njia mingi ambao wale ambao wako katika pale chini, wananchi ambao serikali imeamua kusaidia, wako na njia za kuhakikisha wamepata ile 150,000 ya kuweka pale as deposit ya kununua hizi manyumba kwa miaka 10, miaka 15. Unajua sisi wa Kenya tunapenda vitu ya bure. Unaambiwa unasaidiwa kabisa, lakini unakuta pia hata hiyo umeambiwa kidogo unalia tu. Kama sasa kwangu zure za schools ya day secondary schools, nimesema kila mwanafunzi hao analipa 1,300 kwa term moja. Sasa jameni, kuna mzazi ambaye hawezi tafuta 1,300 kwa miezi 3.
Miezi mitatu.
Kwa hivyo kama unataka kununua ile nyumba, utoke katika ile kitongoji duni, ukuje hapa kwa nyumba ambayo iko sawasawa, milioni 1.5.
Utafute milioni 1, I mean, 150,000.
100,000.
Kuna njia ya kushikana, kuna vikundi ya wamama, kuna maneno mingi vile unaweza pata ile pesa alafu uende uweke pale, hiyo ingine huo unalipa polepole kwa miaka mingi. Kwa hivyo ni kila mwananchi akuwe na ile wito ya kufanya kazi kwa bidii. Ndio serikali imekusaidia zaidi kutoka pesa ambazo kama saa hii ukiangalia bei ya nyumba katika hii Nairobi ama mahali popote, ni vingumu sana kupata nyumba ambayo iko na bei milioni 1.5 kama bei yake ni vingumu. Hata ile bed sita tunasema ile kidogo sana, ni ngumu zaidi. Kwa hivyo serikali imepanga hiyo mpango yote kusaidia wewe. Pia wewe ama sisi tuko na jukumu pia ya kujikasa kidogo, kutafuta ile ya kwanza ili tuweze kuwa tunaishi mahali ambayo ni mzuri, ambayo watoto wetu wanaweza furahia.
Kazi kwa vijana nafikiri kwa Wakenya itakuwa zinapatikana katika kutekeleza mradi huu, sio kazi za kudumu. Kuna mchakato wa kuchagua watu watakaoweza kufanya kazi hizi, kwa sababu labda kutakuwa kunatumika vifaa maalum ambavyo vinahitaji mtu awe anaweza kuwa na uzoefu, ama ni mtu yoyote mwenye uwezo wa kukoroga simiti kwa mkono anaweza kuwa anapata kazi. Na nafikiri swala lingine ni pia Wakenya wajue kwamba kila mtu atakuwa anakatwa. Je, wanaopata kazi hizi za mkono watakuwa wanakatwa kwa mpangilio gani? Watakuwa wanazitoa wenyewe, zitakuwa zinakatwa moja kwa moja kwenye yale malipo yao, ama itakuwa ni vipi?
Unajua tuko na TVET. Kila constituency ya Kenya unakuta iko na Technical Training Institute ambayo kuna vijana wanaenda wanasomea ufundi tofauti tofauti pale. Na hawa vijana wengi hapo mbeleni hawajakuwa wakipata kazi ya kuwapatia mapato. Lakini sasa kupitia hii mpangilio utakuta wale ambao wamesomea masonry, wale wamesomea carpentry, wale wamesomea tile fixing, electricians wako na kazi ya kufanya. Na sio hiyo peke yake, kuna wale wanabiashara ambao wanauza hizi vifaa ya stima, ya kujenga nyumba, mabati, mbao, chuma, mchanga, mawe. Hizo sekta zote utakuta vijana wanaajiriwa pale. Sio lazima uende kuajiriwa kujenga ile nyumba. Unaweza kuwa wale ambao wanajenga jua kali, wanajenga wheelbarrows. Juu kupitia hii mpango wheelbarrows zitakuwa zinatakikana mingi zaidi katika kona yote ya Kenya. Kumaanisha wale ambao wanachomelea ile wheelbarrow pale jua kali, kazi yao ni mingi, watapata pesa mingi zaidi. Wale ambao wako na wanauza mambao pale Ngong Road, utakuta wanaenda mpaka Liberia, wanaenda mpaka Congo kutafuta mbao ili wakuje wauze. Kuna vijana wataajiriwa kwa zile kampuni, kuna vijana wataajiriwa kule jua kali, kuna vijana wataajiriwa na zile kampuni ambazo zinatengeneza mabati. Tunakuta kuna kampuni mingi hapa Nairobi, huku Australia, kule Thika ambazo ziko katika harakati ya kutengeneza mabati, na kuna zingine kampuni mingi pia hapa Nairobi, hapa Kenya ambazo zinatengeneza rangi ya kupaka zile manyumba. Sasa utakuta hiyo makampuni inaajiri watu tofauti tofauti, wale wanatoka universities, wale hizi kampuni lazima zikuwe managed properly. So utakuta wale wanatoka universities wanapata kazi katika hizi kampuni. Wale wanatoka TVET wanapata kazi katika hii mijengo, na pia wale vijana wale hawana any skill pale Kwale kukata yale mawe tunaita kule Ndarugu, sijui wapi, hiyo mawe na kuweka kwa maroli, kumaanisha kila Mkenya ambaye ana bidii ataweza kupata pesa yake kwa mfuko. Na hakuna shilingi ambayo unaambiwa hii shilingi umetoa kwa mjengo, hii umetoa KTN, hii umetoa mbunge. Pesa ni pesa, bora iko kwa mfuko. Kwa hivyo hii mpango itasaidia sana katika kabla hii mwaka ishe, utakuta economy ya Kenya, kila Mkenya ako na furaha.
Naam, asante. Tutakuwa tunatamatishia hapo kwa sababu ya muda na pia nafaa kuungana na Elvis Kosgei. Mtazamaji, nimshukuru mgeni wangu Mheshimiwa Geoffrey Ruku kwa kufika na kwa mchango wake katika mazungumzo tukijaribu kuchanganua ule mswada wa nyumba za bei nafuu mwaka 2023 waliopitisha kule bungeni jana na leo, na utakuwa unawasilishwa kwenye bunge la Seneti kuendelea kujadiliwa kabla ya kupitishwa huko na kutiwa sahihi kuwa sheria na Rais William Ruto. Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, sasa nielekee tena kule kwenye eneo la Bonde la Ufa, niungane na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye anaendelea kufuatilia heshima za mwisho zinazopewa aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya dunia, bingwa wa marathon Kelvin Kiptum aliaga dunia kwa kuhusika kwenye ajali. Awali tulikuwa tumeungana na Elvis Kosgei ambaye alikuwa yupo katika eneo la Iten kule kwenye kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo shughuli ya kutizama mwili ilikuwa inaendelea. Naarifiwa sasa ibada ya wafu imeandaliwa. Elvis, mambo yapoje? Bado mupo Iten ama mmeondoka na kuelekea sehemu nyingine katika kufuatilia heshima za mwisho za mwenda zake Kelvin Kiptum?
Naam, maandalizi yamefikia kilele. Tumetokea mji wa Iten na tumefululiza hadi katika shule hii ya msingi ya Chepsamo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo kesho tunamtaraji Rais William Ruto atakuwa rasmi hasa kwenye uwanja huu kwenye mazishi rasmi ya mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot, ambapo taarifiwa kwamba mnamo Ijumaa basi mwenda zake atakuwa anafanyiwa sherehe yake ya mwisho hapa duniani. Muda si mrefu tumekuwa kwenye msafara ambao umeenda katika eneo la Chepkorio ambapo pana ibada ambayo itafanyika kwa muda na baadaye watakuja katika maeneo haya ili kupata rambirambi kutoka kwa viongozi wa mbali na karibu. Lakini kama unavyoona ndio maandalizi tayari, tunaona kwamba wanajaribu kuungaunga ili kuhakikisha kwamba mazishi ya mwenda zake inakwenda pasipokuwa na hatihati yoyote. Tayari unaona kwamba wametundika hema, kuna viti hususan kuhakikisha kwamba wageni ambao watakuwa wamefurika hapa kesho, waombolezaji wa mbali na karibu kutoka tu kaunti mbalimbali watakuwa hapa kumpa heshima yake ya mwisho Kelvin Kiptum Cheruiyot. Baada ya sherehe ambayo itafanyika hapa kesho, mwili wa mwenda zake utachukuliwa kutoka katika eneo hili hadi katika eneo la Cherunya ilipo katika eneo la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo atazikwa rasmi. Kwa hiyo hapa ni uga tu ambapo mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot alikozaliwa yapata miaka kadhaa iliyopita, na ndiposa familia, majirani wangependa kumwaga mwenda zake kwa njia ya kipekee. Kwa hiyo tumekuwa tu tukifuatilia mambo kadha wa kadha, na baadaye baada ya hapa tutakuwa tukielekea hasa katika eneo la Cherunya, eneo la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo tunatarajia kwamba familia ya mwenda zake Kelvin Kiptum Cheruiyot itakuwa inakabidhiwa rasmi nyumba ambayo imewashangaza Wakenya wengi, maanake wanasema kwamba imetengezwa kwa chini ya siku 7. Kwa hiyo ni jambo ambalo Wakenya wanatarajia kuona kama nyumba yenyewe tayari itakuwa imekamilika, lakini kwa kuripoti kwa kutoka sasa, haya ni maandalizi tu. Baadaye tutakuwa hapa jioni ambapo tunataraji kwamba viongozi watakuwepo hasa katika eneo hili. Ni uga ambao tunaona kwamba maelfu ya waombolezaji watakuwa hapa kumpa heshima ya mwisho ama kumpa mkono wa buriani Kelvin Kiptum Cheruiyot ambaye alisifika sana hususan kwenye masuala yaliyofungamanishwa na riadha. Kutoka kwangu Elvis Kosgei kutoka katika kijiji hiki cha Chepsamo, kaunti ya Elgeyo Marakwet, na kurejeshea pale studio.
Asante mwenzangu Elvis Kosgei. Mtazamaji, kama ulivyomsikia Elvis Kosgei anaendelea kufuatilia shughuli hiyo leo nzima, ikiwa ni heshima za mwisho kwa mwenda zake Kelvin Kiptum. Kumbuka shughuli ya kutizama mwili ilikuwa mapema leo, na vile vile tunaona pale ibada ya wafu maandalizi yakiwa